Ndio, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi kama sio kugonga mlango katika klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kunani? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, wanapewa nguvu kubwa na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Karibu tuzungumze naye hapa MAREGES Nyamaka juu ya nyota ambao wamerejea kwa kishindo kweli kweli katika klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Ikumbukwe walikosekana nyota takriban watano ambao wamekuwa muhimili mkubwa mno kwenye kikosi cha timu hiyo: Khalid Aucho, Chadrack Isaka Boka, lakini pia alikosekana kwenye mchezo wa ligi kijana Mzanzibari huyu si mwingine bali ni Ibrahim Abdullah Bacca, pamoja na nyota kadha wa kadha akiwemo pia Mzize. Lakini sasa wamerejea, wako vizuri mno kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya MC Alger. Wako vizuri,
Niko vizuri?
mambo yako poa, ndio bana.
Bulu bulu. Eh.
Yanga nyota wake wamerejea, takriban nyota wote ambao unasema hawa ni nyota kutumainiwa kwenye kikosi cha wananchi wamerejea, na sasa wamesafiri na timu yao, kina Khalid Aucho, kina Bacca, ukitazama pia kina Chadrack Isaka Boka, kina Mzize ndio miongoni mwa nyota ambao walikosekana kwenye michezo miwili mitatu ya hivi karibuni na walitia shaka kama si hofu kwa wananchi, lakini kwa sasa wamerejea. Tutazame namna ambavyo wao wamerejea. Kuna tumaini jipya kwa wananchi kuelekea kwenye mchezo mgumu mno.
Kurejea kwa hao wachezaji inaweza kuwa ni faraja kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga na wanachama.
Okay.
Hakuna mtu ambaye ajui potential au impact ya Khalid Aucho kwenye kikosi cha Yanga.
Yes.
Hakuna mtu ambaye ajui umuhimu au namna ambavyo ameadapt kwenye kikosi kwa haraka fullback left, kwa maana Chadrack Boka Junior. Lakini pia eneo la ushambuliaji huwa tunapenda kumuita bulldozer Clement Mzize, namna ambavyo anawapa nyakati ngumu mabeki.
Yes.
Anaweza asifunge, lakini anaweza kuwaburuza mabeki wawili watatu, space kapatikana, mtu akapita na akaweka nyavuni.
Okay.
Awali pia alikuwa anakosekana mtu ambaye ni muhimili kweli kweli kwenye upande wa beki wa kulia. Ni mzuri sana kwenye kuvuka mstari wa katikati wa uwanja kwenda kuongeza namba kushambulia na kutengeneza nafasi, na wakati mwingine anaingia katikati kuweka uwiano wa namba sawa, kuziba njia kwa maana yao Tola Kwasi.
Okay.
Naye amerejea kwenye kikosi.
Yes.
Yeye kwenye mechi mbili za mwisho amecheza, lakini Aucho, Mzize na Boka hawajacheza.
Alicheza, yes, very sure. Boka.
Inaelezwa tayari wamesha recover. Sasa kwenye hao wote niliowataja hawa, unaweza ukakosa wote, lakini angalau umpate Khalid Aucho hata akicheza walau kwa dakika 45 au dakika 60.
Yes.
Kwa nini namtaja Khalid Aucho?
Yes.
Ni kati ya wachezaji ambao ni tunasema intelligence player, yani ana akili ya ziada sana kuusoma mchezo. Ni mchezaji ambaye anaziba mashimo ya wachezaji wengine, sio defensive per se, midfield, ni kiungo mkabaji per se, lakini ananusa hatari, anakaba njia, anapiga pasi elekezi kwenye njia, anapiga diagonal pasi kuswitch uwanja, na mara kadhaa huwa anaongeza namba ya kwenda kushambulia.
Okay.
Ni mchezaji ambaye profile yake ni kubwa, experience ya kutosha. Ni nahodha kwenye timu ya taifa ya Uganda ambayo imefuzu AFCON na alitoa mchango mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama huyu kwenye mchezo mgumu, mashindano makubwa, tena away dhidi ya timu ambazo zinajua sana kucheza haya mashindano hasa zikiwa nyumbani, unakuwa na kitu cha ziada kikosini.
Yeah. Okay.
Licha ya kuwa kwenye hiyo nafasi Duke Abuya kwenye mechi mbili za mwisho ameitendea haki kweli kweli, lakini bado Khalid Aucho ni muhimu kweli kweli akidabo na Mudathir Yahya, kwa sababu ameshatengeneza partnership ya kueleweka kweli kweli, nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi katika watu wote Khalid Aucho akiwa sawa sawa, unasema kuna kutoka, kuna kupona majeraha, lakini kuna distance ya kuanza, yani huo muda wa kuanza kurejea taratibu, kurecover, mwili kukaa sawa.
Ndio. Yeah.
Kuna mazoezi ya kwako mwenyewe kama labda siku tatu, siku mbili, halafu kajiunga na wenzako. Sasa hapo inategemea una impact yako ikoje kikosini, mwalimu anaangalia huyu kwenye huu mchezo Sawa, atahitaji acheze, nitampa dakika zote. Wanasema kumchezesha mchezaji dakika zote 90 ametoka injury, unaweza ukamuumiza ukamharibia kabisa career yake. Kwa hiyo ukampa hata dakika fulani anaweza akaisaidia timu. Aanze au atokee bench kutokana na uzito wa mechi, namna ambavyo mwalimu utakuwa umefanya game guiding au utakavyokuwa umeisoma mchezo wakati unaendelea. Kwa hiyo mimi kurudi au kwa wao wachezaji, kina Mzize wana umuhimu wao, kina Shadrack Boka ni mzuri kwenye kuoverlap, tumeona mara kadhaa kwenda kutengeneza mashambulizi, sio mtu tu wa kumwaga maji, anapiga pasi ya mwisho rula, zile penetration pass, anapiga v pass, ni mzuri kuwahi kwenye kurudi eneo lake kuziba shimo ambalo analiacha, ana recovery run nzuri kati yake na winga ambaye anacheza kwenye hilo eneo upande wa kushoto.
Unaendelea, okay. Ndio. Yes.
Kuna wakati huwa anapita Mzize, kuna wakati anapita Musonda, kuna wakati anapita Clement Mzize.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo itamsaidia mwalimu Ramovic ya kuwatumia wachezaji, na nafikiri mwalimu Ramovic kwenye mashindano ni mgeni na alikaribishwa kikatili sana na Al Hilal.
Yes. Very sure.
Akupata goli akaruhusu magoli mawili. Sio kwamba Yanga ilicheza vibaya sana, isipokuwa hawakutumia matumizi sahihi kwenye nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza, wakahukumiwa kwenye nafasi chache za timu ambayo kwenye haya mashindano ni sehemu ya maisha yao kila wakati.
Nafasi ambazo walizitengeneza, very sure. Yes.
Ina wachezaji ambao kwenye haya mashindano wana akili kubwa sana kwenye kutumia mianya ambayo unaacha, na wakafanikiwa magoli mawili ya counter attack. Yanga ikiwa na matamanio ya kwenda kushambulia kwa namba kubwa, ikiwa imeacha watu wawili chini.
Yes.
Maana yake wakatumia upana wa uwanja wanakuja kuumiza. Kwa hiyo tayari mwalimu ana somo na ana wachezaji wakubwa ambao wanaweza kumsaidia.
Ndio.
Wanasema bora uwe na mwalimu ambaye anajitafuta, lakini uwe na wachezaji wakomavu.
Okay.
Unaweza akakusaidia timu ikaendelea kufanya vizuri, usione gepu kubwa sana, gepu ikawa ni kidogo.
Okay. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo MAREGES Nyamaka anajaribu pia kutueleza kwa undani kama si kwa uzuri zaidi namna ambavyo amerejea nyota kadhaa wa kikosi hicho cha Young Africans ambao kwa namna moja ama nyingine ni matumaini makubwa sana kwa wananchi kwamba watakwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa hili, kwa sababu Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba ndio wawakilishi pekee wa taifa la Tanzania kwenye mashindano ya CAF, huku Doto akiwa Champions League na Kulwa yeye akiwepo kwenye mashindano ya shirikisho. Ndivyo ambavyo wanakwenda hivyo na wanakwenda pia kupeperusha vyema Kulwa hapo nimefanya vice versa.
Hivi Kurwa ni nani? Kurwa.
Kulwa yuko Champions League alafu Doto yuko kombe la shirikisho barani Afrika.
CAF Confederation Cup.
Yes.
Okay.
Unaelewa vizuri eh? Nipige vice versa.
Pesa.
Sasa nataka tutazame umeeleza namna ambavyo kina Khalid Aucho watakavyoongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga kurejea kwao, nini hasa ambacho tunakitarajia kama taifa, kwa sababu timu hizi bwana zinaenda kupeperusha bendera ya taifa, japokuwa kuna watu ukiwaambia maneno haya yanakuwa na ukakasi sana kwao, lakini ndio hivyo na haiwezi kubadilika, kwa sababu wanapocheza kule haipeperuki bendera ya Young Africans.
Yeah. Ya Yanga, ya.
Bendera ambayo kule inapeperushwa ni bendera ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Jinsi ambavyo wameanza wananchi kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mwalimu ndio mechi yake ya kwanza kapoteza kipigo cha mama mkanye mwanao, kesho sirudie tena, mabao 2-0. Lakini pia akaja akacheza kwenye ligi kuu na Namungo akapata ushindi mzuri wa mabao 2 pia, kama vile amelipa kisasi hivi.
Dhidi ya Namungo. Mawili. Yeah.
Lakini kuna vijimbinu mbinu hivi kidogo kama vimeanza kuonekana, gusa hapa, achia, twende mbele, tunaenda kwao. Unagusa unachia, tunakwenda kwao. Umeelewa vizuri eh? Kuna matumaini yoyote ukiwatazama MC Alger wanavyocheza na Young Africans hii ya mwalimu Ramovic, German Machine?
Kwenye mpira wa miguu senior player, mchezaji ambaye mkubwa, standard yako ni kubwa, umeshacheza mashindano makubwa, mwalimu anachangia 20% mpaka 25%, 75% ni wewe mwenyewe uwanjani.
Ndio. Yes. Yes. Okay.
Kuna maswali ambayo utaulizwa uwanjani huko, mwalimu hawezi kuambia fanya hivi, wewe utajibu wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mbinu za mwalimu ni kweli ni sehemu ya mpira wa miguu kupata matokeo chanya, lakini kuna fighting spirit, kuna determination, kuna mchezaji mmoja mmoja kuamua mwenyewe mechi, ni vitu vya kawaida.
Okay. Okay.
Yanga wanaenda kukutana na timu ambayo na yenyewe ni wazuri sana kwenye flowing, ni wazuri sana wa kufanya pressing kwenye zoni yako, kwa maana mita 20 kutoka usawa wa goli lako.
Yes.
Nilishuhudia kwenye dakika kadhaa mechi yao ya MC Alger walivyocheza na TP Mazembe. Ni wao ambao walikuwa bora kwenye vitu vingi vya msingi hasa offensively kuliko TP Mazembe.
Okay.
Ni wao ambao walikuwa wametengeneza nafasi nyingi kuliko TP Mazembe.
Imagine wako ugenini wanacheza hivyo dhidi tena ya Giant mwenye ubingwa wa Champions League mara kadhaa, TP Mazembe.
Yes. Yeah.
This time wako nyumbani wanaenda kucheza na Yanga. Maana yake watakuwa hatari zaidi kwenye kushambulia maradufu kuliko ilivyokuwa mechi ya awali.
Yes.
Lakini sasa unakuja kwenye makaratasi, kwenye dakika 90 zilizoisha ni tofauti na approach ya dakika 90 zinazokuja.
Yeah.
Nimeangalia kwenye mechi zao tano za mwisho wamefunga magoli mawili pekee, wamefungwa magoli matatu, na magoli matatu wamefunga kwenye mechi moja dhidi ya CR Belouizdad kwenye ligi yao ya nyumbani.
Okay.
Kwenye ligi nzima kwenye mechi 10 wamefunga magoli 8, wameruhusu magoli 6. Kwa hiyo inakuonyesha hii ni timu ambayo haifungi sana wala hairuhusu sana magoli.
Na magoli, okay.
Kama uruhusu sana magoli, manako wewe uko compact sana. Yaani unajua kuziba mianya ya wapinzani kuja kuitafuta hilo goli lako kuja kufunga.
Yes. Yeah.
Lakini pia kama kwenye mechi 10 na mabao 6, mechi 5 za mwisho umefunga magoli mawili, maana yake pia una shida kwenye safu ya ushambuliaji na safu ya na matumizi sahihi ya hizo nafasi ambazo unazozitengeneza.
Ndio. Okay.
Nachokiona hapo ni timu ambazo zinakutana. Naweza kuipa credit kubwa MC Alger kwa sababu wako nyumbani na wana wastani mzuri wa kutengeneza nafasi, lakini na wenyewe hawana mshambuliaji katili sana mpaka sasa hivi kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Okay.
Kitu kikubwa kwao, kwa sababu kocha wa Yanga atakuwa amefanya game guiding, atajua namna hii timu hairuhusu sana magoli.
Ndio.
Maana yake sisi tuna kazi nyingine ya ziada kwenda kuwachekecha au kufungua hizo pateni zao tupate njia za kwenda kufunga magoli.
Okay.
Lakini pia tuwe compact, tahadhari kubwa ya kuziba mianya na sisi man to man, tuwe fiziki, tuwe na mwendo, tu create space, tu create chances. Ni vitu vya msingi sana ambavyo Ramovic atakuwa ameongea na vijana wake. Kwa hiyo ni mchezo fulani hivi kwangu mimi bado naweza kuwapa 60% MC Alger na 40% Yanga. No matter kuwa huo mchezo utakuwa ni neutral ground, hakuna mashabiki, MC Alger bado hawezi kuathirika na wala Yanga hawezi kuathirika. Na bahati nzuri Yanga wanarudi kwenye ardhi ambayo walifunga USM Alger
Yes.
kwa miaka ya hivi karibuni kwenye fainali ya kombe la shirikisho na
Kombe la shirikisho barani Afrika ni msimu kabla ya msimu ulioisha.
ni mechi ambayo ilikuwa na vitimbi vingi sana, mafataki yanarusha uwanjani, lakini ukomavu wa Yanga ambao 70% mpaka 75% wachezaji mpaka leo wako kikosini, wanarudi kwenye ardhi ambayo hiyo fujo hazitakuwepo sasa hivi kwa sababu kuna mashabiki, kutakuwa na neutral ground, inaweza kuongeza kitu kingine cha upambanaji uwanjani.
Yes.
Kwa hiyo mimi naiangalia kama mechi fulani hivi nzito, wanakutana na timu nzito, lakini pia Yanga watakuwa uandae timu yako iwe heavy zaidi, iwe na vitu vingi sana vya kufanya kimsingi. Kwa mfano mechi ya mwisho nilimuona Ramovic alianza kumweka bench Prince Dube ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri, akamwamini Kennedy Musonda kucheza kama namba 9, hajamwangusha akascore.
Yes. Yeah. Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa Musonda itakuwa imemuongezea kitu chanya confidence kama mwalimu atamwamini kucheza hiyo namba, na Musonda kwa siku za karibuni ametoka kufanya vizuri kwenye mechi mbili ya Zambia kwenye kufuzu AFCON.
Vizuri kwenye timu, yes, kwenye timu ya taifa.
Kwa hiyo pia anaweza akamwamini akampa hiyo nafasi na akafanya vizuri.
Okay.
Lakini bahati nzuri kwa siku za karibuni unaona MVP wa timu na MVP wa ligi ya msimu uliopita Aziz Ki ambaye alikuwa amepoteana anarejea taratibu kwenye kiwango chake, na unaona amekuwa serious kidogo, maana na yeye mwenyewe ameshajifanyia assessment kile anaweza kufanya. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi bila hata hizo mbinu za walimu kuamua hiyo mechi yenyewe. Mimi sitegemei sana mbinu za mwalimu sana, nategemea mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kuamua hii mechi, walao kama mkosa ushindi waondoke na pointi moja.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo MAREGES Nyamaka anaendelea pia kutusimulia namna ambavyo Young Africans wana matumaini kwenye huo mchezo, lakini umepata kusikia mengi na mazuri jinsi ambavyo wanacheza MC Alger. Michezo mitano ya mwisho walipata kupata mabao mawili, lakini wao waliruhusu mabao matatu, na mabao hayo waliruhusu kwenye mchezo mmoja kwa mujibu wa MAREGES Nyamaka, mchezo ambao walicheza na ndugu zao Shabab Riyadh Belouizdad.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Je, Young Africans watakwenda kula mfupa huu mgumu ambao inaonekana wao si rahisi sana kufungwa, ijapokuwa na wao si rahisi sana kufunga. Shughuli ni nzito mno kwenye huo mchezo. Mchezo huu bwana utapigwa tarehe 7 Algeria huko na si Tanzania. Maana maswali yalikuwa mengi pia kwenye DM, watu wanauliza wapi namna tutakwenda kushuhudia. Je, Benjamin Mkapa? Hapana, Yanga wamesafiri kwenda kuwafuata MC Alger, lakini wekundu wa Msimbazi Simba watacheza. MAREGES Nyamaka pia atazungumza hapa na Yusuf Katalambula juu ya huo mchezo, mambo yako vipi na nafasi ya Simba kupata matokeo, utakwenda kusikia hapa. Endelea kuwa nasi, salia hilo, endelee pia kupata taarifa bora mno zinazopewa nguvu kubwa na kampuni bora ya Bati Quality. Maana hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Nyuma ya kamera amesimama Odo Nuru, jina langu naitwa Cisco J. Wacha tu niendelee kukusii, salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwaheri.